Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, leo ni April 3, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Na pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie kwa siku hii ya leo. Leo niko na gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo nikimaanisha nyuma, na gazeti Mwanasport, gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Magazeti hayo leo anasema nini? Kikubwa zaidi ni kuelekea katika michezo ya CAF Champions League kwa vilabu vyetu hapa nyumbani, baada ya mechi za nyumbani Simba kuruhusu bao 1-0, lakini Dar es Salaam Young Africans sare ya bila kufungana au bila bao. Sasa wameenda ugenini, Simba akienda kule Misri, lakini Dar es Salaam Young Africans akienda kule Afrika Kusini kuvana na Mamelodi, Simba dhidi ya Al Ahly. Sasa bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport siku ya leo, nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti Mwanasport siku ya leo? Mwanasport, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba Sports Club kikisema kwamba Scout Simba akabidhi mastriker watatu. Scout Simba akabidhi mastriker watatu, afunguka usajili wa Dube. Afunguka usajili wa Dube. Kiundani zaidi kamata nakala ya gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, wakati kiu yako. Kwa nini Dube anahusishwa naye striker, naye huyu scout amehusika kumsajili Prince Dube? Hebu kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini upande wa Young Africans linasema kwamba Pacome Aucho kazi maalum. Pacome Aucho kazi maalum. Gamondi aja na hesabu mpya afikia mazoezini. Gamondi aja na hesabu mpya wafikia mazoezini. Nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Na jana tuliona Young Africans wakipata changamoto kwenye safari yao baada ya kuwasili pale Afrika Kusini. Basi ambalo waliandaliwa na mwenyeji wao Mamelodi Sundowns liliharibikia njiani, lakini Yanga hakukata tamaa, safari iliendelea na wamefikia mazoezini. Sasa Gamondi aja na mbinu mpya afikia mazoezini, lakini Pacome anasema Pacome na Aucho wapewa kazi maalum. Ni nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Achana na sura wanapiga balaa, ni ngumi upande wa wanawake kimataifa. Anasema kwamba achana na sura wanapiga balaa, ukurasa 10 una habari hizo kiundani zaidi. Habari nyingine ndogo inasema kwamba UDSM Outsiders ya paa kileleni. UDSM Outsiders ya paa kileleni, ukurasa 14 una habari kamili. Ukurasa 14 unazungumzia habari kamili, ni timu ya mpira wa kikapu. Tajiri United angoa mtu Saints. Tajiri United angoa mtu Saints, habari ya kimataifa hiyo kutoka kwenye gazeti Kata Kiu ya michezo na burudani, nikimaanisha Mwanasport siku ya leo April 3, 2024. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha leo kupitia gazeti Mwanasport. Gazeti Nipashe, nini ambacho kimeandikwa leo kwenye gazeti Nipashe ikiwa tarehe 3 mwezi wa 4 2024? Linasema Pacome ampa mzuka Gamondi. Pacome ampa mzuka Gamondi, asema sasa hana sababu ya kuihofia Mamelodi na anatarajia kupata. Asema sasa hana sababu ya kuihofia Mamelodi na anatarajia kupata. Kupata nini? Habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma hapo, inaendelea kwenye gazeti Nipashe. Kamata Nipashe ukurasa wa burudani na michezo ujipatie undani wa habari ya Pacome kumpa mzuka Gamondi. Upande wa Simba Sports Club linasema kwamba Simba na jeshi la watu 60 Misri. Simba na jeshi la watu 60 Misri. Kwa nini Simba na jeshi la watu 60 Misri? Hapo kwenye ukurasa wa nyuma kama linavyoonekana gazeti Nipashe litakupa undani wa habari hiyo. Lakini jana kuna habari ilitrend kuhusu kombe la shirikisho hapa Tanzania, lile Azam Sports Federation Cup kuwa na udhamini mpya, kombe la FA. Sasa sio Azam tena Sport Federation Cup, ni CRDB ya dhamini FA Cup Kwa bilioni 3.7. CRDB yadhamini FA Cup kwa bilioni 3.7. Ukurasa wa 20 una habari kamili kwenye gazeti Nipashe. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Nipashe. Kamata nakala ya gazeti Nipashe ujipatie undani wa habari za vichwa vya habari ambavyo nimekupatia siku hii ya leo. Haya, kunako gazeti Habari Leo, leo siku ya tatu ndani ya mwezi wa 4 2024, nikimaanisha tarehe 3 April 2024, linasema kichwa cha habari kikubwa, Pacome Aucho waongeza mzuka Sauzi. Pacome Aucho waongeza mzuka Sauzi, wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo wa kwanza, Pacome na Aucho wote kwa majeruhi, lakini pia ikikosekana kwasi yao. Lakini jana wote wamesafiri, tunategemea mabadiliko makubwa sana ya kikosi na tukiona wote wameshafanya mazoezi, lakini hata mchezo wa kwanza walifanya mazoezi ila hakupangwa na mwalimu. Tuangalie hiyo siku ya April 5 2024 kwenye uwanja wa Mamelodi pale ambapo atapowakaribisha Young Africans, hao wachezaji watacheza. Basi nakala gazeti Habari Leo siku ya leo imetuandikia kwamba Pacome Aucho waongeza mzuka South. Lakini upande wa kombe la shirikisho hapa nyumbani, FA inasema CRDB yaweka bilioni 4 kombe la shirikisho TFF. CRDB yaweka bilioni 4 kombe la shirikisho TFF. Habari picha ikiwa inaonekana hapo CRDB. Simba wamlilia Zrane, Simba wamlilia Zrane, habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Habari Leo. Aziz Ki Feri wang'ara tuzo za ligi kuu. Aziz Ki Feri wang'ara tuzo za ligi kuu, kurasa 23. Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji bora wa mwezi. Lakini pia tunaona upande wa Bruno Ferri, kocha wa Azam FC, ndiyo kocha bora. Tumeona dauti nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kitu hiko kikiwa kinaongelewa zaidi. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku ya leo ujipatie undani wa habari hizo zote nilizokupatia siku hii ya leo. Mimi sina la ziada kutoka hapa kwenye meza ya magazeti ya J&R Mtita TV. Leo magazeti matatu yametosha, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Mwanasport. Kamata nakala magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo kiundani zaidi. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School, shule hii inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, na interview zimeanza pale shuleni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Form zinapatikana Msimbazi Center kama nilivyokuambia, Ilala pale Dar es Salaam. Shule ina walimu ambao wana ufanisi, uzoefu na weledi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri katika vidato vyote, lakini hasa kidato cha nne wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Lakini pia shule hii Sullivan Provost ina mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo yenye apparatus, vifaa vya kisayansi vile vyote vikiwa vimetimia. Mbali na hapo, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina wanafundisha pale. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvost Boys Secondary School. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Kutoka kwenye meza ya magazeti sina la ziada asubuhi ya leo. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali kutokea Afrika Kusini, nitakuwa nakuletea hapa. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.